Kanisa la AIC kanda Geita, Musa Magwesela amesema licha ya jitihada zinazoendelea za kutumbua majipu, iwapo watumishi wa serikali hawatamrudia Mwenyezi Mungu, tatizo la rushwa na uhujumu wa mali ya umma litaendelea. Taarifa Valence Robert.
Amesema hayo jana mjini Geita wakati akiwahubiria waumini wa kanisa hilo kwenye ibada ya Pasaka iliyoambatana na maombi makubwa ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Amesema pamoja na jitihada zinazoendelea za kuziba mianya ya rushwa na kuwaondoa watendaji wabovu katika utumishi wa umma, iwapo watumishi wa serikali hawatakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, tatizo la rushwa, uhujumu uchumi na ubadhirifu wa mali ya umma litaendelea.
Kama watumishi wa serikali hawajakombolewa, unafikiri wataacha kuiba? Unafikiri wataacha rushwa? Unafikiri wataacha udhalimu?
Kabisa na wazo la Baba Askofu kuhusu swala la watu wanavyopaswa kupona kwanza rohoni. Moyoni ndimo kulimo na utu. Moyoni ndimo kuna ile hali ya kuthamini.
Amesema kwamba watu bila kuwa na hofu ya Mungu, hata kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angefanyaje, lakini watu wakiwa na hofu ya Mungu ni lazima watakiri na watafuata taratibu na wataacha rushwa. Hata yeye anasema jamani, tumuogope Mungu.
Kwa upande wao, waimbaji wa kwaya ya Revival Gospel kutoka nchini Kenya walioalikwa kwenye ibada hiyo walipongeza kazi nzuri inayofanywa na Rais Magufuli ya kupambana na ufisadi.
Shida kama ufisadi huko, sababu hatuwezi kuwa na maendeleo kama hilo jambo halijaweza kuondolewa kwa nchi yoyote ile. Unajua Tanzania ni kama nchi letu. Hivyo basi kama ufisadi utakuwepo, hivyo maendeleo yataweza kuonekana.
Barabara yenu pia naona imeanza kutengenezwa kabisa kabisa. Alafu kuna kitu kingine, hii corruption kama kule kwetu Kenya corruption kidogo kidogo iko juu, ila vyombo vya habari vinaeneza kwa juu sana, inakuwa sio vile practical iko.